Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na AUNTEZEKIEL na mumewe Kusah. Hapa Juma Lokole bwana akaweza kuwaposti AUNTEZEKIEL pamoja na Kusah, alafu na kuuliza hapa mashabiki swali lile lile kama ambalo aliuliza kwa Azazi Boss Lady pamoja na mpenzi wake. Uliza pia kwa Kusah pamoja na AUNTEZEKIEL kwamba hebu semeni ukweli jamani, na leo ni Ijumaa, ilikuwa ni siku ya jana. Anasema kwamba nipeni sababu ya kufanya upende haya mahusiano, na kama unachukia basi nipe sababu pia. Ya kaendelea kwa kusema kwamba mimi niko pale nimekaa nasoma zangu comment. Sasa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema hii sio couple, ni single parent family yenye mama Kusah, Kuki pamoja na Nono. Huyu akaja akasema siwezi kuwachukia maana hawali kwangu wala hawalali kwangu, sio shida zangu, waache wenyewe na maisha yao. Sasa kwamba Juma usituletee agaigai, wewe ulisema Kusah ananyemelea kwa upo nyonyo na upo titi. Huyu akaja akasema mimi nafikiri hii ni mama mlezi na watoto watatu, so anaona kama Kusah analelewa na AUNTEZEKIEL. Huyu akaja akasema kwamba da, mimi napenda kuona watu wanadumu kwenye mahusiano na hai cha watakuwa wapi. Nimeangalia comment za watu, nimeona watu wanaongea pumba sana jamani. Kwa mimi wamependezana na wako vizuri sana, na AUNTEZEKIEL ataniudhi kama wataachana, kwani haipendezi leo huku na huyu, kesho huko na yule. Anasema kwamba Jacqueline ndo maana nampenda sana, maana yeye ametulia na wala husikii skendo yoyote. Naomba atulie na awe mtulivu, isiwe kiki, na kwa mwanamke haipendezi, maana kwa brother yetu Moze hiyo kafunika kaja kufunua huku, basi atulie. Anasema please iwe ndo hivyo, maana hata kwa Mwenyezi Mungu tunamkera sana. Mimi nawapenda sana hawa, wampendezana sana, na nitafurahi sana kama nikisikia kwamba wanafunga ndoa. Nimeshamsamehe kama nimekosea, mnisamehe kama nimekosea, maana nimetoa dukuduku langu. Ila Juma, kama unasafiri si utuambie jamani, tunawasha redio kusikiliza umbea, maana sasa wanaume ni wambea kuliko hata mademu. Anasema kwamba asanteni sana, mimi nawapenda Wasafi wote. Du, maandiko ovyo ovyo humu ndani, lakini tumejaribu kumuelewa, sio? Kwa sababu kwamba yani hapo ninachochukia ni shangazi kumzidi kila kitu Kusah, urefu, umri, uchumi, mwili. Inafanya shangazi aonekane mama wa familia na mwenye watoto watatu. Jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi nawapenda kwa sababu AUNTEZEKIEL ni mwanamke mtafutaji na anaheshimu, anamheshimu sana Kusah japo anamzidi miaka. Huyu akaja akasema kwamba yangu amenishinda mimi, nitaanzaje kuangalia wengine jamani, mtajijua wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda jamani, mimi hapa love is feeling, na wakiwa pamoja kila kitu kinaongea. Mapenzi walionayo kwa kila mmoja, furahieni, achana na watu wanaowapangia maisha wengine. Anasema pambaneni nyewe wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba mmoja mrefu mmoja mfupi, mimi nawachukia sana hawa watu. Huyu akaja pia akasema kwamba wote wanapendana ila kapo yao hawaendani, kama mtu na mama yake mdogo. Huyu akaja akasema kwamba mimi hata sijui kwa nini niko upande gani. Huyu akaja akasema kwamba kapo imechurura hii. Huyu akaja akasema kwamba mimi sipendi kuwa na mwanaume ninayemzidi kiuchumi siku zote, siku zote. Sasa mimi hata sipendi nampenda mume wangu anizidi uchumi siku zote. Oh. Huyu akaja akasema kwamba hawaendani kabisa. Kiufupi mama Kuki anafosi kuwa na huyu jamaa, na huyu jamaa naye anakaa tu ili majukumu yake yaende, lakini tofauti kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba mimi naipenda sana hii couple, hainipagi stress. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Juma Lokole, kwa nini usitolee mfano kwako huko unatupostia utupostie mume wako mtarajiwa ili tuje tuone je ni handsome au kama Kusah. Itasema shughulika na yako bwana, mwacha AUNTEZEKIEL na Kusah wake. Kwa sababu kwamba bi mkubwa haendani kabisa na haya.
Anasema mwana na kwa nini kwamba haendani kabisa na huyo mwana. Kwa nini washikaji wanapenda sana maji wasioyaweza kuyaogelea jamani? Yakaja akasema ungekuwa ni wewe ungekataa au ndo sitaki mbichi hizi. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ninavyoona huyo dada anatumia nguvu nyingi sana kulilinda hilo penzi, ni kama vile yeye ndo kichwa cha hiyo familia. Kwa sababu kwamba hawa dada wetu wa Bongo bwana, Bongo Movie hawajielewagi kabisa. Walitaka wawekwe ndani na wababa, walitakiwa wawekwe ndani na wababa fulani hivi kama kina Regina Daniel vile waone matunda ya dunia, lakini kila kukicha wana kazi ya kunukishana midomo tu na vidume mbuzi. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba mimi sisemi tu, lakini siku hizi AUNTEZEKIEL haposti kabisa kazi za Kusah. Nadhani kuna jambo halipo sawa. Upande mwingine akaja akasema mimi nawapenda sana kwa sababu wanaendana na wanapendana. Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL huyu na yule wa kwenye Mama Kimbo wakikutana watapigana sana. Shida itakuwa ni yule hana shape ila huyu anayo. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema walikuwa wanaendana sana na Bakuki, yani sana yani. Mwingine akaja akasema kwa sababu hawasikilizi ya nje, wao wanatafuta yale ya ndani kwao tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba I'm living my life. Haijalishi watu na binadamu wataniambia nini. Na hivyo ndivyo inatakiwa kuwa. Unatakiwa uishi maisha yako bila kuangalia watu wanakuambia nini, watu wanasema nini. Lakini ukifuatilia watu itakuwa ni shida. Wanaweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.